Hayana vumbi tena.
Jumla ya mabehewa mapya 16 yameingia na kupokelewa mkoani Arusha na Kilimanjaro, ikiwa ni miongoni mwa mabehewa 22 yaliyonunuliwa na serikali, na imeelezwa kwamba yatafanya safari mara tatu kwa wiki katika mikoa ya Arusha na Kilimanjaro. Treni hiyo ya mabehewa mapya imewasili jijini Arusha na kupokelewa na mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda, ambaye ameonya baadhi ya wananchi wanaoyabeza akidai kwamba wanapotosha umma kwa maslahi yao binafsi.
Leo niko hapa kwa niaba ya serikali kwa mara ya kwanza kuja kupokea treni yetu ambayo mtasafiri nayo leo saa 8:30 kurejea Dar es Salaam ikiwa na mabehewa mazuri na ya kisasa na ambayo pia mtatumia muda mfupi kuelekea Dar es Salaam. Sasa sisi wana Arusha tumefurahi sana kupokea mabehewa haya. Naamini na nyie pia mmefurahi sana. Lakini wako Watanzania wenzenu ambao wanatuponda sana serikali na wamekuwa wanabeza jitihada za serikali. Lakini yule anayelala na mgonjwa ndiye anayejua changamoto za kufanya nini, za kumuuguza mgonjwa. Wale wanaoponda hatua mbalimbali ambazo serikali zimekuwa zinafanya, lakini leo wana Arusha mnajionea wenyewe kwa macho. Treni hii ni sawa na treni tuliyokuwa tunaitumia miaka iliyopita. Mabehewa haya je, kwa kuyaangalia tu kwa macho yanavutia hayavutii?
Yanavutia.
Lakini nyie wote mko hapa mna matumaini kwamba mtasafiri vizuri, utaratibu ni mzuri kurejea wapi? Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa niaba ya serikali kwanza ninapongeza TRC kwa kutuletea mabehewa mazuri na kwa kuweka safari mara tatu kwa wiki kutoka Dar es Salaam kuja Arusha na kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam. Lakini pia hata wageni wetu watalii wapo hapa. My friend, where are you coming from?
France.
You are from France.
Yes.
You have decided now to use this train to Dar es Salaam.
Yes.
Why did you decide to use this train to Dar es Salaam?
Because we want to improve this way and to have time and to be in the country totally.
Okay. So I can assure you, and I assure all people here, that you will travel comfortably from Arusha to Dar es Salaam on time, because the government is doing whatever possible to improve the infrastructure, including the railway coming here to Arusha.
We are sure.
So we welcome you and other visitors and other tourists from other countries to Dar es Salaam, to Arusha, and enjoy the place.
Thank you.
So we wish you good journey to Dar es Salaam.
I see.
Lakini yuko
Ya waheshimiwa waandishi wa habari, kwa jina naitwa Focus Makoe Sahani, ni kaimu mkurugenzi wa uendeshaji TRC. Tunamshukuru Mungu kwa kufika salama mkoani Arusha, lakini treni yetu hii imekuja na mabehewa 11. Jumla ya mabehewa tuliyotoka nayo Dar es Salaam ni mabehewa 16. Kwa hiyo behewa 5 tumeziacha pale Moshi kwa ajili ya kuendelea kukatiwa tiketi na kukuta wasafiri wamepanda ili kupunguza muda wa kutumia kukaa pale stesheni. Hii imekuja huku Arusha. Ya hizi ni behewa mpya kabisa. Hizi ni behewa mpya zimekuja 22, kwa maana ya kwamba mabehewa ya daraja la tatu yenye kukaa watu 80 yamekuja 10, mabehewa 6 ya kulala ambao wanalala watu 36 kila behewa yamekuja 6, lakini pia mabehewa ya kukaa second sitting ambayo tumekagua na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pia yamekuja yako 4. Lakini pia kuna mabehewa ya buffet, behewa la chakula na vinywaji ambalo mojawapo tumekuja nalo huku na menyewe yalikuja mawili kutoka nchini Korea. Haya ni mabehewa mapya ya treni yetu ya zamani MGR, treni yetu ya zamani, sio ile treni mpya, lakini ni mabehewa mapya. Nafikiri hata uongozi wa wilaya na mkoa wamekagua, wameona kweli hivi vitu ni vipya, na wenzetu wa Moshi nao walifanya ukaguzi chini ya mkuu wa mkoa wakaona vitu hivi ni vipya. Lakini pia Kigoma, wenzetu wa Kigoma tulipokelewa na viongozi wa chama na serikali wakiongozwa pia Na mbunge wa Kigoma mjini, na wenyewe walijionea mabehewa yetu jinsi yalivyo. Ndugu wa Tanzania, haya ni mabehewa mapya yamelipiwa, ni kama thamani ya dola milioni 14.9 hivi kwa mabehewa yote haya. Kwa hiyo napenda kuambia wasisikilize maneno ya watu, watusikilize wataalamu tunasemaje. Lakini si sisi wataalamu tu wa reli na wataalamu mbalimbali ambao ni wananchi na elimu zao na uwezo wao na uwezo wa kutazama na kubaini kwamba hiki ni kipya au cha zamani.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.